Samaki niwachukua tu kwamba kupiga test tu pale nyumbani namna ya kufuga jinsi mlivyoeleza, ila mama watoto ndio aliwaleta.
Okay, hamna shida. Nenda kaandae mfumo huu. Okay. Nenda kaandae mfumo huu hapa. Ndio wale wa jana. Sasa nenda kaangalie mfumo huu hapa mzuri. Yaani tunataka nyie mfuge kwa hali ya kawaida, yaani uanzie sehemu ya kawaida, hata kama una uwezo wa bwawa la samaki unaweza ukaanza na hii ndogo. Sio? Hapa hapa wakazaliana wakawa wakubwa, ukapata vifaranga, alafu ndio unawahamisha kwenye nini?
Nawahamisha kwenye bwawa.
Kwenye bwawa lako kubwa. Yaani uwezo wa hawa samaki wanaweza wakawa wengi, wanaweza wakatoa vifaranga hata 1000. Ndio. So lazima uangalie una bwawa kiasi gani kubwa la upande ule, unaweza kupata vifaranga wengi sana kupitia hii sehemu ndogo sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana na ukiona maendeleo wewe tupigie simu kutokana na maendeleo unayoyaona ili tuweze kuboresha tasnia hii ya ufugaji wa samaki.
Sana, nashukuru sana. Sasa kwa mfano kama hawa, okay, na upande wa hawa kambale.
Naam.
Kambale kwa mfano ni wachukua wale kambale wawe kiasi gani?
Okay. Kuna namna nzuri ya kuwaweka kambare na perege.
Umeona pale wewe, hebu leta dagaa wale wa Kigoma. Usi unajaribu kunipiga uongo eti dagaa hawakui kule, yale sio maji.
Ni maji, lakini maji ambayo yale yana magadi, haya ni maji baridi. Kwa hiyo pia kuna tofauti.
Maji ya wapi yana magadi na ya Tanganyika nayo ni maji baridi.
Maji ya ziwa Victoria ni ya maji baridi, ya ziwa Tanganyika ni baridi, lakini yana magadi.
Overfish.
Hapana, lakini
Ngoja dada nikwambie, wewe ulishawahi hata kula?
Sijawahi.
Hujawahi. Sasa mimi ni mvuvi wa ziwa Victoria, hilo hilo unalosema. Hii sio dagaa tuliyokuwa tukikula miaka yote, amini usiamini.
Lakini mheshimiwa, tuna changamoto pia kidogo kwa wajasiriamali wa dagaa. Kwa kweli tunaombeni mtusaidie.
Hapa Tunduma.
No,
Ngoja, hapa Tunduma unataka kuwepa nini?
ndio, na hapa Tunduma pia tuna changamoto.
Hapa lile lifuko lile linaitwa umejileta.
Umejileta mwenyewe.
Ehe.
Sikukuita.
Ah, linaitwa sikukuita.
Umejileta mwenyewe.
Ah, ina neno moja, sikukuita. Kwa hivyo wewe ndio jiongeze kwamba umejileta mwenyewe.
Kwa hiyo
Sasa ngoja basi, kabilianeni na hili jambo, kwa sababu hapa kuna wizi, yani ni rumbesa kwa staili nyingine. Mtu anakuja na debe na dagaa, akifika hapa anaambiwa hilo sasa tulitambui, tuna debe letu hapa, ndio hilo linaitwa sikuita. Yanaingia mawili au moja na nusu. Hii naomba mkabiliane nalo. Watu hawezi kujua kama hawataki kununua dagaa waache, lakini lazima twende kwa vipimo ambavyo havimuumii mtu, au muache kuuza kwa vipimo, mwende mwenye uzito.
Tunachoomba mheshimiwa, itolewe tangazo tuuze kwa kilo. Kwa kilo tuuze, itatusaidia kuliko ndoo. Kuliko ndoo.
Haya, tumetoa tangazo kuanzia leo hapa Tunduma hapa dagaa wauzwe kwa uzito na sio kwa ujazo.